Baadhi ya viongozi wa Ulaya wameamua kuandamana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuelekea Washington ili kumuunga mkono katika mazungumzo na Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu mustakabali wa vita vya Ukraine. Viongozi hao ni pamoja na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni na Mkuu wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der. Zelensky ataanza kwa kukutana na Trump peke yake kabla ya hatua za baadaye kushirikisha viongozi hao wa Ulaya. Vita vya Ukraine vilivyoanza zaidi ya miaka 3 iliyopita vimeathiri kwa kiasi kikubwa hali ya kiuchumi, nishati na usalama. Licha ya ahadi ya Rais Trump ya kumaliza vita hivyo na kuleta amani kati ya Ukraine na Urusi, bado hakuna mafanikio yaliyopatikana. Mazungumzo ya karibuni kati ya Trump na Rais Vladimir Putin wa Urusi yamezua wasiwasi kwamba Ukraine inaweza kushinikizwa kukubali makubaliano ya haraka. Viongozi wa Ulaya wanaona kuwa makubaliano ya aina hiyo bila dhamana ya kukombolewa kwa maeneo yaliyotekwa na Urusi yanaweza kuhatarisha usalama wa muda mrefu Ulaya na kuimarisha nafasi ya Urusi katika eneo. Ulaya imekuwa ikiunga mkono Ukraine tangu mwanzo wa vita kwa kutoa silaha na msaada wa kiuchumi. Sasa viongozi wake wanaamini kuwa iwapo Marekani itapunguza msaada wake, Urusi itafaidika. Kwa hiyo kushiriki kwao katika safari ya Zelensky ni ishara ya mshikamano na juhudi za kuzuia mashinikizo dhidi ya Ukraine ambayo yanaweza kupelekea makubaliano hatarishi. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mwangomare, hii ni MBUYUNI TV.